Che cosa fare per avere la vita eterna? Incontrare, ascoltare, discernere. Tre verbi del Sinodo su cui vorrei soffermarmi.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Dominika tarehe 10 Oktoba 2021 akiwa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani amezindua rasmi kwa ibada ya misa takatifu maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu inayonogeshwa na kauli mbiu kwa ajili ya kanisa la kisinodi, umoja, ushiriki na utume. Maadhimisho haya yamegawanyika katika awamu kuu tatu kuanzia mwezi Oktoba 2021 hadi Oktoba 2023. Awamu ya kwanza ni kwa ajili ya makanisa mahalia pamoja na taasisi zote zinazoendeshwa na kusimamiwa na kanisa Katoliki, ni kuanzia tarehe 10 Oktoba mwaka 2021 hadi Aprili 2022. Maadhimisho ya awamu ya pili ya sinodi ni kuanzia mwezi Septemba 2022 hadi Machi 2023. Awamu ya tatu kanisa la kiulimwengu ni kuanzia mwezi Oktoba 2023. Baba Mtakatifu katika mahubiri yake mwanzoni kabisa mwa maadhimisho ya sinodi ya maaskofu amekazia mambo makuu matatu mintarafu liturujia ya neno la Mungu: kukutana, kusikiliza na kung'amua. Liturujia ya neno la Mungu Jumapili ya 28 ya mwaka B wa kanisa inamwonyesha kijana tajiri aliyemwendea Kristo Yesu mbio na kumpigia magoti akitaka nafasi ili aweze kusikilizwa kutokana na yale yaliyokuwa yanamsumbua moyoni mwake. Hiki ni kielelezo kwamba Mwenyezi Mungu anasafiri pamoja na waja wake ili aweze kuzima kiu ya maisha na mahangaiko yao ya ndani. Uzinduzi wa maadhimisho ya sinodi ya maaskofu ni muda mwafaka wa kujiuliza ikiwa kama jumuiya ya Wakristo inamwilisha ndani mwake ule mtindo wa maisha wa Mungu wa kusafiri na wengine au wana wasiwasi na mashaka ya kusafiri pamoja na wengine. Huu ni wakati wa kubadili maisha na utume wa kanisa kwa kuondokana na tabia ya kufanya mambo kwa mazoea. Sinodi maana yake ni kutembea katika njia moja, kama ilivyokuwa kwa Kristo Yesu alipokutana na kijana tajiri akamsikiliza kwa makini na hatimaye akampatia vigezo vya kufanyia mang'amuzi ili kuweza kurithi uzima wa milele. Kristo Yesu alikutana na kijana tajiri akiulizia jinsi ya kupata maisha ya uzima wa milele, akaonyesha ari na mwamko wa kumsikiliza kama kielelezo cha ujenzi wa ujirani mwema. Akamwangalia, akasikiliza historia ya maisha tangu ujana wake na hatimaye akampatia ushauri wa kufanyia mang'amuzi ili kuleta mabadiliko ya kweli katika maisha. Injili ni mahali pa kukutana na Kristo Yesu ili kumwinua, kumganga na kumponya mwamini. Baba Mtakatifu anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kujizatiti kikamilifu ili waweze kuwa ni wajenzi wa sanaa ya watu kukutana. Huu ni muda mwafaka kwa kukutana na kuzungumza na Kristo Yesu. Ni wakati wa sala, ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu na kumsikiliza kwa makini Roho Mtakatifu anataka kuliambia nini kanisa kwa nyakati hizi. Ni wakati wa kukutana na kutajirishana kutokana na karama, miito na utume. Ni makutano yanayohitaji ukweli na uwazi, ujasiri na uwepo ili kukutana na wengine. Huu ni mwelekeo mpya unaowataka waamini kutoka katika ubinafsi na mazoea yao, tayari kukutana na Mwenyezi Mungu ambaye yuko na anatembea pamoja nao katika ukweli na uwazi. Makutano ya kweli, anasema Baba Mtakatifu, yanafumbatwa katika sanaa ya kusikiliza kwa makini kama alivyofanya Kristo Yesu kwa yule kijana aliyekuwa na kero kubwa moyoni mwake kuhusu maisha ya uzima wa milele. Ni mfano wa kuweza kusikiliza kwa moyo ili ushauri unaotolewa uweze kumweka mtu huru baada ya kutembea naye katika safari ya maisha tangu ujana wake. Kijana tajiri akahisi moyoni mwake kwamba amekubalika mbele ya Kristo Yesu na wala hakumuhukumu, na badala yake akamwachia fursa ya kusimulia maisha yake ya kiroho. Je, Wakristo wanao ujasiri wa kusikiliza kwa moyo? Je, waamini wanatoa nafasi kwa wengine kusafiri katika imani hata katika magumu ya maisha yao? Kila mwamini ajitahidi kuchangia katika ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa bila kuwekewa vizingiti, kukataliwa au kuhukumiwa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni wakati wa waamini kusikiliza neno la Mungu na waamini kusikilizana wao kwa wao. Ni muda wa kumsikiliza Roho Mtakatifu ili aweze kuwafunulia njia na lugha mpya ili kuzama katika ukweli wa mambo. Roho Mtakatifu anawataka waamini kusikiliza maswali ya watu waliokata tamaa, matumaini ya watu wa makanisa mahalia. Mkazo ni sanaa ya kusikiliza kwa makini. Baba Mtakatifu anakazia kung'amua baada ya kukutana na kusikilizana kwa makini. Kitendo kinachofuatia ni mang'amuzi.
Kristo Yesu anampatia yule kijana tajiri vigezo na masharti ya kufuata badala ya kuwa ni mwaminifu tu kwa amri za Mungu. Majadiliano kati ya Kristo Yesu na yule kijana tajiri yanamwezesha kuangalia undani wa maisha yake kwa mwanga wa huruma na upendo wa Kristo Yesu na hatimaye kugundua wapi ambapo moyo wake ulikuwa umetua nanga. Majadiliano yanamsaidia kuona ukweli wa mambo ili hatimaye aweze kutengeneza nafasi kwa Mwenyezi Mungu katika sakafu ya moyo wake. Sinodi ni safari ya mang'amuzi ya maisha ya kiroho inayokita mizizi yake katika ibada ya kuabudu, sala na tafakari ya neno la Mungu. Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu ni ufunguo wa mang'amuzi na mwanga wa maisha ya kiroho, ili kweli maadhimisho ya sinodi yaweze kuwa ni sehemu ya mchakato wa toba na uongofu wa ndani. Hili ni tukio la neema na mchakato wa uponyaji unaotekelezwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Katika kipindi hiki cha maadhimisho ya sinodi ya maaskofu, Kristo Yesu anawataka waamini kutomezwa na malimwengu, kuwa wazi kwa kuendelea kusoma alama za nyakati, ili kuondokana na tabia ya kutekeleza shughuli za kichungaji kwa mazoea, ili hatimaye kutambua kile ambacho Mwenyezi Mungu anataka kwa ajili ya kanisa lake katika nyakati hizi na wapi anataka kulipeleka. Mwishoni mwa mahubiri yake, Baba Mtakatifu Francisko amewatakia waamini wote safari njema ya maadhimisho ya sinodi ya maaskofu. Wawe ni mahujaji wanaopenda Injili na wakiwa wazi kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Hiki ni kipindi cha neema ya kukutana, kusikilizana na hatimaye kufanya mang'amuzi ya pamoja. Waamini watambue kwamba hata kabla ya kuanza kujitaabisha kumtafuta Mwenyezi Mungu katika maisha yao, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kujitaabisha kuwatafuta. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea mahubiri ya Baba Mtakatifu Francisko katika ufunguzi wa maadhimisho ya sinodi ya maaskofu ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.